Ndio kwanza wenzako wamerudiana. Alafu mimi simwamini yule Eneli hata kidogo.
Jamani, wewe si ndio ulikuwa unamsupport Maya? Kimetokea nini tena?
Kwa sababu alikuwa anaumia sana. Na mimi nilikuwa nataka tu awe na furaha. Lakini bado mimi simwamini hata kidogo huyo mwanaume. Si unajua tabia ni kama ngozi, eh?
Yaani Amina, mimi nikipata hela tu naondoka. Sitaki hata mazoea naye.
Acha kuongea sana na wewe. Mwanaume ana hela huyu. Unamwachaje sasa kwa mfano?
Kuna nini?
Samahani bosi. Yule mwekezaji ameahirisha kikao. Amesogeza mbele mpaka saa 8.
Yaani ameniamsha asubuhi asubuhi na bado ananiweka tena?
Anadai kuwa amepata dharura ya kifamilia, kwa hiyo kujua uwezo wake.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Kevi, umefika saa ngapi?
Unajua wafanya usafi tunawahi.
Ah. Kweli ndio mnawahi.
Lakini nimemsikia kama anakuita bosi. Wewe ni bosi?
Ah. Bosi wapi? Na wewe utakuwa umesikia tu vibaya. Si ndio Martin?
Labda hujanisikia vizuri. Nimemaanisha kuwa anaitwa ofisini na bosi.
Ah.
Umesikia mwenyewe? Haya, endelea na kazi. Mimi bosi ananiita ndani.
Sawa.
Unamaanisha nini kusema unaenda kuzaa?
Ni kuzaa mtoto. Unashangaa nini sasa?
Lakini huyo mtoto atakufunga tena. Utashindwa kufanya mambo yako kwa uhuru.
Naweza kuzaa na kufanya mambo yangu. Kuna single mother wengi tu na wengine hawana hata kipato. Na bado nazaa na mimi nina kipato. Kwa hiyo naweza kumhudumia mwanangu.
Na vipi kuhusu Kevi? Utamwambia? Maana yeye ndio baba wa mtoto na ana haki ya kujua.
Nitamwambia.
Na vipi akisema murudiane ili mlee mtoto? Unajua anaweza akatumia kama kigezo ili kurudiana na wewe.
Ukurasa wangu mimi na Kevi umeshafungwa na huwezi kufunguliwa kwa gharama yoyote ile. Hata huyu mtoto. Tutabaki tu kwa wazazi wenza.
Samahani bosi wangu. Unajua kitu ulichokifanya pale kama kimenishangaza hivi, eh?
Hivi kwa nini yule kijana hahitaji ajue kama wewe ndio mmiliki na bosi wa kampuni hii?
Kwa sababu Kevi hajui kama mimi ndio bosi. Na anaongea na mimi vizuri tu.
Kwani bosi, kuna nini ambacho kinaendelea ambacho mimi sijui?
Hakuna kitu. Najaribu tu kuwa karibu na wafanyakazi wangu.
Ila samahani kama nauliza vitu ambavyo vinakukwaza bosi wangu. Sawa, lakini unafikiria nini?
Hakikisha hauniiti tena bosi mbele yake. Kaendelee na kazi zako.
Sawa. Basi na yeye nikutakie kazi njema bosi.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta.
Kwa nini unanipigia pigia simu? Unaweza kuniambia kwa nini nikusikilize? Hmm? Wewe umeharibu ndoa yangu. Na mimi naenda kumuonyesha mwanao picha yako halisi aweze kukujua vizuri. Hivi kwa nini unanipigia pigia simu? Unataka nini kwani? Kwa nini nifute? Mama, umeniharibia ndoa yangu. Na mimi naenda kuyaweka makosa yako wazi mbele ya mwanao. Mwanao ataijua picha yako halisi ni ipi, rangi yako halisi ni ipi we mama. Unajuaje? Unajuaje? Eh? Pengine nasubiri wakati sahihi ambao naweza nikaicheza karata yangu. Naweza kuachana na Tina vizuri tu, lakini sitafanya hivyo mpaka ukweli utakapokuwa wazi. Siwezi kwenda hali ya kuwa nyuma nimeacha nimechafuliwa. Lazima ukweli wote uwe bayana, ndipo nitaondoka katika maisha ya Tina.
Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka,
Siwezi kufuta kitu ambacho kitakuweka wewe sambamba na mstari wa makosa yako. Endelea hivyo hivyo kukosa usingizi na kuhofia ukweli kufika kwa Tina. Na nikwambie kitu kimoja, usinipigie tena simu. Usinipigie. Yaani unaweza ukajitahidi kweli kuwaheshimu mama wengine, kumbe hawastahili kabisa kupewa heshima. Basi tu.
Samahani sana kwa kilichotokea siku ile. Sijui kama nilisababisha tena matatizo kwenye ndoa yenu.
Usijali Tom. Kila kitu kipo sawa.
Kelvin hakukuelewa vibaya kweli?
Kwani kuna kitu kilitokea?
Kuna mambo tu yalitokea, lakini tayari ameshaisha. Ni bora tukazungumzia tu kazi hapa ofisini.
Sawa. Biashara uliyowekeza kwa sasa inaingiza pesa za kutosha. Ndani ya mwezi mmoja tutakuwa na zaidi ya faida.
Kweli?
Hayo ni mapato ya wiki 2 tangu uwekeze.
Kuna faida kubwa sana.
Ndiyo. Ni mbaya zaidi kwa sababu huwezi kuwekeza zaidi.
Unamaanisha nini kuwekeza zaidi?
Kama unavyoona faida ilivyokuwa kubwa. Na kama una pesa unaweza kuwekeza zaidi, kuna faida kubwa zaidi mpaka milioni 500. Na wewe ukizipata hizo utakuwa mtu mwingine kabisa, tofauti.
Kama nikisema niwekeze, niwekeze kiasi gani?
Sio pesa ndefu, ni milioni 50 tu.
Nitafikiria, lakini kwanza paka nipokee faida.
Sawa, lakini kumbuka nafasi ni chache.
Sasa Kevi, utafanya nini? Audio unayo, lakini bado hutaki kuitumia kumdhibiti yule mama. Unajua Tina tayari ameshajua kuwa mama yake ni mtu mbaya sana. Na kama nitampa hii audio Tina, sidhani kama kutakuwa kuna maelewano kati yake yeye na mama yake. Unajua na mimi Nelly sitamani kuwa sababu ya Tina kumvunjia heshima mama yake. Sasa unafanya nini? Kurudi kwa Tina urudi tena. Yaani watu wawili mbombo tu. Unajua mimi na Tina nilichokiona kuwa wote tunahitaji nafasi. Tunahitaji nafasi ya kuwa mbalimbali kwa muda. Hilo nalo neno. Kuliko kuendelea kulazimisha mambo. Ni anachokitaka. Kama mawazo ya kuachana bado kila mmoja wetu ataendelea kuwa nayo, basi tutaachana. Hilo nalo neno. Ni bora kufanya hivyo kuliko kuendelea kulazimisha mambo. Chris Bando, Bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapa. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Acha ujinga wewe. Unazungumzia kuhusu nini?
Lakini nimefanya kitu Amina. Nadhani ni vizuri tukijua Tina ana kiasi gani cha fedha benki.
Najua kampuni ya Tina na kiasi gani benki, kwa sababu unafanya kazi hapa. Nimekuwa nikipanga kisasi hiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi kuacha hizo tamaa zako za pesa zikaniharibia mipango yangu. Alafu kumbuka mimi ndo ninayepanga kila kitu. Na wewe kazi yako ni kufanya tu na sio vinginevyo. Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho leo kwenda kinyume na mpango wangu wowote ule.
Samahani, nilijua itasaidia. Lakini hata kama Tina akiwekeza bado hatuna cha kupoteza.
Kazana kumfanya Tina kuona tofauti zaidi ya rafiki.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ngali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda imekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, Umeniacha mwenyewe, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta.
Za saizi bosi.
Nzuri. Kevi yuko wapi?
Kevi ameondoka, ameenda nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu sio zamu yake leo kubaki. Amemaliza tu usafi asubuhi akaondoka.
Okay. Unaweza kunipatia namba yake?
Sawa. 07 89 58 47 22.
Sawa. Wewe endelea na kazi.
Sawa madam. Kevi atakuwa amefanya nini? Alo Kevi, umemkosea nini bosi?
Hapana, kuna tatizo.
Amekuja kuulizia na amechukua namba yako.
Kwa nini achukue namba yangu?
Asa mimi sijui. Jipange, muda wote anaweza kukutafuta. Kevi atakuwa amefanya nini?
Nina uhakika alisema Neli na sio Nei. Vipi? Asubuhi nimewakuta wewe na Neli jikoni. Mlikuwa mnaongea nini? Mnaonekana mlikuwa na maongezi serious sana.
Asubuhi?
Ndiyo, asubuhi jikoni.
Ah, nimekumbuka. Hakuna kitu, nilikuwa na msifu tu. Amekuwa mpenzi mwangalifu mpaka na kuandalia kifungua kinywa.
Ndio hilo tu?
Ndiyo. Nilimwambia pia atakuwa mume bora sana akikuoa. Kwani kuna tatizo? Mbona unauliza?
Hakuna tatizo. Nilihisi labda kuna tatizo kati yenu. Si unajua kwamba nyie wote ni watu muhimu kwangu. Na ndio maana sikutaka kuwe na kutokuelewana.
Basi achana naye, itakuwa hakuna shida.
Unasema?
Nasema hakuna shida.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe.
Niangalia unahangaika na simu.
Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini
Mbona hangaika sana? Kwani kuna simu unasubiria?
Wewe acha tu.
Kuna nini kwani?
Nasikia bosi alikuwa ananitafuta leo ofisini na amechukua namba yangu. Ndio maana naona sitaki kukaa mbali kabisa na hii simu nisije nikaikosa. Naweza kapiga asinipate nikafu noma.
Wala sasa hivi usiku atakuwa apigi tena. Hebu acha kuwa na wasiwasi.
Naachaje kuwa na wasiwasi kaka? Eh? Wewe hujui tu. Nasikia yule bosi ni mtata vibaya mno. Kosa kidogo tu anakufukuza kazi. Na mimi kama unavyojua ndugu yangu, sitaki kabisa kuipoteza hii kazi. Nahitaji sana kuwa na kazi kwa sababu na mimi natamani kusimama kimaisha bro. Nimechoka kudharaulika kwa sababu sina kazi na sina msimamo wa kimaisha.
Lakini usijisukume sana. Taratibu mshikaji wangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nataka nipate mshahara nikapange walau chumba kimoja tu. Unajua kaka, sitamani kuendelea kukubana hapa kwa sababu sasa hivi naona naenda kulala kwa Maya na nafikiri kwa sababu mimi niko hapa labda.
Hilo lisikuwazishe ndugu yangu. Weka kwa amani kabisa. Halo? Ah, sasa huduma kwa wateja za nini jamani? Mimi nimesema nataka huduma gani jamani usiku huu? Ah. Hakuona tu kwa pressure eti huduma kwa wateja. Mimi nataka huduma gani mimi usiku huu jamani?
Tuendelee na maongezi tu.
Inaonekana una wasiwasi sana wewe bosi wako eh?
Sasa sijui alikuwa anachukua namba yangu ya nini. Kama anipigii simu amechukua namba ya kazi gani? Unipa jakala moyo tu.
Mama. Mama, una nini?
Mwanangu, unavyonigusa mwili umechacha, unauma. Yaani kila sehemu mimi mwili unaniuma.
Sasa mama, mwili unakuuma, umefanya nini jamani mamangu?
Tina, nifanye nini mimi zaidi ya mizunguko ya humu ndani eh? Kazi zote nazifanya mimi, kufua kwa kuinama, kudeki kwa kuinama. Hivi mimi nitaacha kuumwa kweli?
Mama, kweli wewe kiboko. Asubuhi tu hapo umedai unataka mfanya kazi. Sasa hivi unaumwa. Mama. Au umechoka kazi za humu ndani?
We Tina wewe. Ujue mama yako mimi sasa hivi nimezeeka. Sio yule mama yako wa zamani. Naweza kufanya kazi zangu mimi usiku na mchana. Au lengo lako mwanangu, unataka mimi mpaka nidondoke humu ndani nifie humu ndio ujue kama mimi nimechoka kweli?
Jamani mamangu kipenzi. Mbona unafika mbali jamani, masuala ya kufa. Mama. Nisikize mamangu kipenzi, sawa? Sitaki mamangu ateseke. Sitaki mamangu apate tabu. Kwa hiyo nitatafuta mfanyakazi.
Sawa mwanangu. Fanya haraka eh?
Nilijua tu.
Tina mwanangu, hebu tuachane nayo. Mwanana na Tom.
Mama, nipo chumbani kwangu.
Hapa inabidi nimtafute Tom ili niweze kusukuma mambo kwa haraka na yaweze kuwa na uwepesi ndani yake. Chelewesha chelewesha tu hapa.
Tina ameamua kuzaa yule mtoto.
Nilitegemea hilo.
Lakini mimi sitamwacha apate anachokitaka.
Kwa hiyo unaenda na mpango wako?
Ndiyo. Tom, mimi sitaruhusu yule mtoto azaliwe. Labda kama mimi sio Amina.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa